Usinishike kwanza.
Kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekana mtoto si wako, umekana una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi.
Hapana.
I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Jana amepewa password na pin na kila kitu. Ama uko busy penye uko huwezi ongea?
Ah, niko kwa ofisi. Ah, ngoja kidogo nitakupigia.
Wewe unanipigia?
Ah.
Atakubali.
Bado hatujamalizana na yeye, si ni macho tu nimetoa.
Oh, but ukimtaka utampata. Sawa, mimi nitakupigia. Acha kwanza niende nitoe evidence yote ya kuonyeshana mimi ndio nimekutuma.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love of Kituo Smart KE TV. Nimesema ni asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Today is another day, another masaa. Mambo yamefanyika for the last episode yenye imetoka. Mambo yameweza kufanyika na Esther ameweza kutoka mbio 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 mbio. Esther aliweza kutoka mbio yenye hatukuwa iona. Hatujui saa yako wapi. Hatujui ako Kinangop ama ako Nyeri ama ako wapi. Na Esther sijui mambo itakuwa namna gani, but we have managed to do what we have done, tumemanage. Na sasa tuko hapa na Mr. John na tuko na Eliza hapa na tuko na daktari hapa. Maybe tuko na mambo ya kuongea kidogo before we finish na before we continue, mostly pia mi husema hivi daktari yako hapa na ukitaka kuongea na daktari unampigia kwa simu yake. Watu wengi wananiulizanga kuhusu daktari. Mimi nikikupea namba ya daktari, wewe ongea na daktari. Daktari yuko department yangu, anakuanga kiyeye kama director ni nini? Nini imeanguka pale? Eh? So daktari yako hapa. Wewe ukiongea na daktari mpangane na daktari. Mambo ingine mtu asiniulize kuhusu daktari. Kuna daktari wengine wananiulizanga, wananiuliza maswali ati hii. Ati ng'ombe yangu itarudi. Sasa mimi nashindwa. Mimi si daktari, ndajibu aje? Unaona? Mimi sijui venye naweza wajibu. So if in case kama uko na neno na daktari, we mwenyewe pigia daktari simu umuulize maswali yenye unafaa uulize daktari, umuulize kulikuwa aje, cause we mwenyewe unafaa uongee na daktari. So mimi sina lingine, naweza kukaribisha Mr. John kwa set, nione John ako na nia ya kuongea. He just want to confirm kama kila vitu zake zote ziko pale, iko namna gani. Mr. John, karibu. Umeona kitu imefanyika ama haijafanyika?
Imefanyika.
Mwenzako ako wapi?
Sijui, sioni kingi.
Wewe ukiona ameenda wapi?
Sijui.
Haujui.
Maybe tutapatana mbele.
Lakini mtapatana naye sasa?
Nimesema maybe.
Lakini wewe unaona mtapatana?
Sijui, sina uhakika juu sijui.
Swali ni utamutafuta tena, unataka kuwa na Esther tena?
Ai, hapana. Mi stori za Esther hapana, sitaki tena juu nimelearn kitu. Ona venye ameniingiza kwa shida mingi. Eh, sasa sitaki stori zake tena.
Unataka stori zake tena. Daktari, karibu kwenye nyumba. John, I think utaanza kuongea. Daktari is here.
Kabla ongee mimi ndasema kuna jambo umesema hapo.
Ati nini?
Kuna kitu umesema tu usikani. Mi kampuni yangu iko kando na yako.
Daktari.
Nashukuru sana kusema hivyo. Juu watu wengi wanasemanga, oh, mara tumechuana na Kituo lazima niongee na Kituo. Yeah. But nashukuru kusema hivyo juu kuna watu wanapiga masimu sana. Mi kitu ndasema kama tumefanya kazi yako na ijaisha, uko right kuuliza.
Okay, daktari, before continue, kuna madam wako hapa. Kuna madam alikuwa anajiita. Unakumbuka ule madam mwenye alifaa uende Mombasa? Huyo madam alini disappoint. Huyo madam ali cancel kazi ulifaa uende ufanye. Before the days. Unakumbuka ilifaa mpatane Friday ukamwambia uko Mombasa. Madam akaanza kunisumbua sana. Mimi kama nimekupea namba ya daktari, wewe ongea na daktari. Kwa sababu mimi ukiniuliza sasa, mimi kama sijui kutibu ng'ombe, Na unataka unaleta mimi niitie mtu amekucheat, niambie huyu ananicheat. It's good to go. Lakini kama mimi nimekupea namba ya daktari, we mwenyewe weza kuongea na daktari, muulize umefikia wapi, mambo iko namna gani na iko aje. Daktari alikuwa amesema ametoka nini, but anaenda Uganda, si ni kweli? Uganda, anaenda Uganda, place inajiita Mbale. Mbale ndo anaenda Uganda usiku wa leo. Daktari anaweza kuingia Mbale, Uganda. So kama uko na kitu maybe ya kuongea na daktari, unaweza ongea na yeye, na kama bado uko na swali ya kumuuliza, unaweza muuliza. Sasa mpigie simu kwa namba yake, ama still kuna unaweza nipigia, lakini mimi usinipigie kwa maswali mingi ya daktari. I don't know for that. But Mr. John, karibu kwenye nyumba.
Sasa unajua sikuwa najua kama hizi vitu zinaweza patikana saa hii. So nilikuwa nataka kwanza nishukuru sababu hizo documents zingine nimeziona. Nitaenda tu ni print. Juu sasa kama hiyo nini ya kazi nimeiona hapa ndani, plans za manyumba nimeziona.
Kila kitu iko pale.
Nimeona vitu kadhaa hapa ndani.
So uko Okay, hiyo 7 million ilikuwa kwa hiyo account imepewana hiyo pin.
Pesa tu ndo nita confirm baadaye. 39 ama hiyo
Hata hiyo 39 million iko kwa hiyo pin yenye umeandikiwa hapo, hiyo ndio iko kwa hiyo account, ndio?
The pin yenye amepeana ndio imebeba everything including account.
Oh, Hii account kila kitu, hiyo ndio pin unafungua na vitu zako zote zinakuja hapo.
So imebeba,
So everything is okay for now. Unaweza access kila kitu chako.
Naweza access kila kitu.
Yes, we go.
So juu ni process ku confirm story na pesa na nini. Acha nita confirm tu mbele.
Kila kitu umeconfirm, kila kitu iko sawa.
Yeah, Mimi kazi yangu nimemaliza.
upande wa pesa na kila kitu iko sawa. Umemaliza kazi yako.
Yeah.
So John, I think now everything is okay.
Yeah, I'll check everything. Sasa ni kushukuru tu kwanza. Hizo msichana pia amepata adabu yake.
Okay. So daktari, uliambiwa swala kuhusu watu hawa. Ni kinga gani maybe umewapangia sababu labda
kinga haikuwa ni wafunge saa hii. Juu tulikuwa tumeongelea hiyo swala. So kinga mimi ndo kinga tu. But tulikuwa tumeongea na yeye mwanzo nikamwambia tutaongea. Yeah.
Mtaongea na John mwenyewe.
Tu swala tulikuja hapa ilikuwa tu tuchaze vitu zake sirudi. Yeah. To kinga ilikuwa ikuja baada sikuwa nimekuziwa kinga. So nimefika hapo ndo wakati huwezi fika mahali penye uko unatarajia niwaambie kitu ifanyike na usifanye.
So means bado utawawekea kinga.
Yeah.
So I think we can make a call to tujulishe mama kila kitu iko sawa, si ndio? Ndo maybe uongee mambo yako ya mwisho. So tunaweza pigia mama tuone kama mama atashika, tuweze kumfahamisha kila kitu iko sawa. Mama alikuwa anataka sana hii mambo ya kuje ya kuwe na uwazi. Hello mama. Jambo. Sisi hapa tumemaliza hii mambo. Jana yako ameweza kufanikiwa, vitu zake zote zimerudi. Na sijui unaweza ambia ni daktari yako hapa, unaweza kama unaweza ongea na yeye. Kijana amepewa password na pin na kila kitu. Ama uko busy penye uko huwezi ongea?
Niko kwa ofisi. Ngoja kidogo nitakupigia.
Unanipigia? Sasa John, I think uta take this time. Mama nasikia ako kwa watu wengi, anaweza kuwa ako wapi?
Ila ako kwa ofisi tu mahali akifanya shughuli zake.
Kuna mahali alikuwa ameenda. So John, I think unaweza take time maybe ya kwa congratulate daktari tukimalizia.
So mimi nitasema tu mara ya kwanza sikuwa naamini hizi vitu zinaweza tendeka. Alafu pia unaona ile nilikuwa nataka mambo tu itendeke tu haraka. Juu nilikuwa nasikia wasichana wamenichokesha. Hata nilikuwa nataka akuwe wazimu lakini huyu sasa.
huyu
Lakini kama amejifunza kitu kutokana na hii, sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Lakini pia mkitaka kuibia watu wengine, nyiibeni tu.
Lakini sasa wewe John, si kila kitu
Mimi ni sawa, mimi sina shida, lakini nao
sasa mimi si nilikuwa nakusaidia. Si mimi nilikuwa nawasaidia na mamako.
Ulikuwa unajisaidia
Hata kama nilikuwa against Esther, But niliwasaidia. Si niliiba document nikapea madhe.
Uliiba juu ulitumwa.
Sikuwa nimetumwa na Esther.
Hebu nikuulize, through this story umelearn nini wewe?
Nimelearn mambo mob.
Ah, sema tu umelearn nini? Mpaka hii kitu imefikia umelearn nini?
Kutumika na marafiki. Ah, sasa nimelearn sitakuwa naamini mtu ezi na kama friend.
So tuambie ukweli kukuhusu.
Mimi.
Ukweli kukuhusu. Ulikuwa unaambiana hapa ati John sijui hujaoa una mtoto. Kuna kitu unaweza tuambia hapa ukweli kukuhusu?
Sasa kama gani?
Kenye ulidanganya John, mwambie ukweli sahi.
Yeye John. Si nilimdanganya tu ati nampenda ndio maana nimeiba document zake.
Hatukuwa nampenda.
Sikuwa nampenda.
Okay, so daktari, mimi ningependa kuuliza swali, ningependa kuuliza kama hii mambo yalikuwa venye yalikuwa, what do you think hawa watu watafanyiwa kitu mbaya? Kwa sababu ama kitu hakuna kitu ita happen tena.
Hakuna kitu ita happen.
Na hizi majina zitachenjiwa aje kutoka kwa hizo kwa nini, ama lazima aende?
Hiyo si yako na kila kitu pale, amepewa pini, kila kitu siko pale. Ataenda tu kuchange, hiyo haina shida.
So still
Ata
Msichana mwenyewe atakubali.
Bado hatujamalizana na yeye, si ni macho tu nimetoa.
Oh, but ukimtaka utampata. Ni sawa, mimi nitakupigia, acha kwanza niende nitoe evidence yote ya kuonyeshana mimi ndio nimekutuma pesa na nini. Na hizo kila kitu ikishatokea tutarudi basi kwa meza nikupigie. Sasa ndo mtafutiwe msichana mahali atakuwa akuja asign. Juu lazima asign.
Sawa.
Kulingana na sheria za hapa Kenya.
Na kwa hiyo laptop, kwa hiyo machine hakuna document yote yenye alisign ama hiyo itakuwa kwa upande wake?
Lazima uende wote wa niloko hiyo majina hiyo.
So ataenda.
Ataenda. Mimi hata nikiwa sio lazima akue kwa niende na kila sitakuwa huku, nitakuwa mbali but sio lazima akuje kwa nini.
Si lazima utafanya tu ukiwa mbali.
Bora communication.
John, labda uko na swali ya kuuliza daktari, sababu mimi sitaki nikuulizia maswali. Labda uko na swali.
Daktari, hawa huyu msichana hata ajaribu ile mambo yake haitafanikiwa. Hiyo kuni sijui alikuwa anasema ataenda kuniroga.
Hapana. Yeah, tulikuwa tumeshamfunga mapema, ndio ingekuwa kama tulikuwa tumemfunga ingekuwa ameshafanya. But yeah, hawezi tena.
Lakini nikihitaji kitu yangu kutoka kwake atanirudishia.
Atakupa kila kitu. Mimi hatuoni swali mbaya, hatuoni kitu yote inakuhusiana, hatuoni anasuia, hamna kusuia. Atakupa kila kitu yako, utakaa maisha yako vile ulikuwa unaendelea mwanzo.
Na any, maybe kuna neno lenye maybe ungependa kuambia John, unaweza mwambia aje?
Mi the first of all asipate tu kasichana kokota na kaamini kiurahisi. Hata sio John peke yake. Kila mtu akuwe mwanamke, akuwe mwanaume.
Hata mimi.
Usipate tu mtu yoyote unamweka kwa mind yako wewe anakupenda, mchunguze mwanzo kwanza, ndio mpee kila kitu yako, muonyeshe vitu unafanya, muonyeshe kila kitu. Mchunguze mwanzo, mchuane kwa muda, mchunguze kila kitu, ujue ni nani. Ya, akikuja kwa maisha yako atakusaidia ama tena atakuja kukudhuru.
Na hii mambo ya mzazi babake John, ulisema Esther alikuwa amemfunga ndio asikuje kujua mambo yanaendelea. Okay, wewe okay, John uko ready baba ajue hii mambo, maybe afunguliwe ajue hii mambo ama labda hauko ready?
Na afunguliwe pia.
Afunguliwe pia.
Juu pia yeye amesumbua sumbua nyumbani, so pia afunguliwe kama itamsaidia yeye kurudi normal, afunguliwe tu.
Afunguliwe tu. Haya, kama mtu ako na kitu ya kuongea, it's a free talk.
Mimi sina la kusema, langu nishajifunza. Nishajifunza, hata sina mengi, sitaki kuongea. Nishajifunza.
Sawa. So mimi sina lingine. Director, tuko sawa? Mimi sina lingine sababu nimejaribu sana kwa uwezo wangu John, na most of the fans walikuwa wanasema niweze kuingilia hii mambo. Unajua, kwa upande wangu mimi singeweza kukuitia daktari kama hatujajua siri, kwa sababu from the walianza kuona video za Eliza, walianza kusema Kito, leta daktari, leta daktari. Unajua singekuitia daktari. I'm sorry for that. Najua nilikuchelewesha, but singeweza kuita daktari kama hatujajua ugonjwa ni mgani ama tatizo liko wapi. Hata kama nilikuchelewesha, mimi nitakwambia pole, labda haikuwa kupenda kwangu, sababu mimi sikuwa najua, lakini pia mimi singe kwa advice atufanye hivi ufanye hivi, as long as okay. Mimi kenye nataka watu wajue sana, this Kito Smart KE TV tunapeananga out, kila mtu ajue ukweli. Yaani kama kuna kitu akiendi poa, tuko hapa kufanya mtu ujue, lakini sisi hatuwezi kuamulia. I think mnanielewa.
Sisi tunafanyanga ujue, so uamuzi ni wako. Kwa mfano, sasa mimi nimekuja hapo kwako, tumejua bibi yako anakucheat ama bwanako anakucheat. Mimi sina right ya kukuambia muache ama mpende. Mimi nimefanya umejua. So we mwenyewe from there jua uamuzi ni upi. Lakini pia ukifika mahali uniambie hapa nimelemewa, naweza fanya aje? Pia mimi naweza ku advise, na mimi hata sitaku advise sana. Mimi nitakwambia enda kwa hii TV yangu. Watu wako pale watatuma comments cause najua ni watu wakubwa, mimi uniwatch, si watoto wananiwatch. People will send right comments, ndio we mwenyewe utafollow maybe kenye unataka watu wafanye. John, so what are the plans maybe za kurudi huko ama hiyo ni kitu iko private na wewe mwenyewe?
Hiyo acha kwanza nishughulike kwanza hii contract. Nione kama itanini, sababu si nilikwambia kuna ma emails zilikuwa zimetumwa mbaya mbaya, so acha kwanza nishughulike. Nione vitu zingine nitakwambia tu baadaye tukiendelea.
Vitu tutasema baadaye tukiendelea.
Tafuta tu tutaongea.
Mi ndasilisha nikisema ya kwamba watu wanalia, wanapiga masimu, wanasema mambo yao iko chini, haijafanikiwa. Naomba watutafute tena, maana tuko na watu wengi, wengine hatukumbuki namba zao. Siwezi chukua simu napigia mtu, siwezi elewa napigia nani ache nani. Kama mambo yake cha nini, nipigie simu kama uko na namba yangu. Na bado ndugu yetu anatuuzianga dawa, tazidi kuwauzia dawa. Utaendelea kusema
kuuza dawa. Mimi ndawaelezea hivi. Daktari amesema vizuri. Mpigie simu umuulize kama hamjapangana na yeye vizuri. Ni daktari mwenyewe amelisema. Mpigie yeye simu kama mambo yako amuku. Anasema kazi ni mingi. Ako pale, ako kule, ako pale, ako kule. So utapata ako pale, we umeona ulioexpectiwa kesho, hujafikiwa kesho. So daktari mwenyewe ndiye amesema, si mimi nimesema. So my people, daktari huyo ndio umesema. Unajua mimi napigiwanga hapa simu karibu 200.
Napigiwa tu.
Eh?
Bado tu kwa kampuni yetu, maana yake tunafanya na wewe.
Okay. Mimi sina tatizo, mimi sina ubaya. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki. If umelearn kitu hapa, still you can be there, na kama umelearn kitu. And if you have something to comment, you can comment down there. @KituoSmartKETV, we mwenyewe utatuambia wazo ni lipi. Daktari amefanya kazi yake kama yeye ama hajafanya. John ndio huyo amefanikiwa kuweza kurudishiwa vitu zake, na sasa I think John, roho yako saa hii iko sawa. Iko saa hii roho iko fit.
Eh, sahii at least nimetulia. Acha nitaenda kwanza niangalie hizo vitu zingine zote.
Then you call.
Ni process tu itanichukua siku 2.
Alafu nipigie simu niambie.
Pia nikwambie.
Aya, wewe nawe kama uko na kitu ya kuongea, ongea hapa kwa kamera. Unaenda wapi saa hii sasa?
Mimi?
Aya, umekuwa ukiishi wapi? Mama, kwa kina John walikufukuza, ulikuwa ukiishi wapi?
Kitu lazima mfuatilie hadi mjue kwenye nakaa.
So sasa unaenda wapi?
Si kwenye nakaa.
Aya, na mwenye anatafuta bibi. Sababu sasa najua ataenda kwa Esther. Esther ametoka hapa mbio ingine. We. We. Sitasahau. So mimi nimesema thank you whichever time manze. Tumekuwa tu kuconfirm John aweze aende kuangalia vitu zake na daktari pia tumwambie aweze kumfunika. Ndo tuone itakuwa namna gani. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.